Ladies and gentlemen, today we are back again and it's good to be back again in KG Chipande, usio. I really miss you guys. It has been a long time before I'm here back. Huh? Na leo bana nimekuletea story fulani ambayo imetokea just yesterday Saturday morning ambayo ilikuwa kule Fort Jesus village fulani hivi inaitwa Ruiru in Kiambuu County, sio? Kulikuwa na wageni waalikwa fulani ambao walialikwa pale wahudhuria harusi. Kulikuwa na dada yetu yaolewa, so ya ile kwa sababu mwanamke kama anaolewa, according to the traditional imba ile ambayo iko ile sehemu ile ya kule, ilikuwa wanadada fulani hivi ama wasichana, wanawake, wa mama wanaalikwa ili hao ndio waenda kwa mtoe bibi harusi kwa ile nyumba yani, kwa sababu kabla wanaume hawajakuja, wanawake ndio wanaenda wanaungana, wanafanya shughuli zote ambazo zinafaa kufanywa, wamtoe yule mwanamke ndani ya nyumba. So most of them who were invited were women, eh? So walipofika ilikuwa ni shangwe na vigelegele, tunaweza sema hivyo, na wakaanza kuimba, kucheza, kushangilia, kurukaruka. Lakini kitu ambacho hawakukijua ni kwamba wengine ilikuwa ndio siku yao ya mwisho ishafika. Wakati umeenda shangilia harusi ya mwenzako, kumbe na wewe harusi yako ya tatu ndio ishafika. Kama tunavyojua jamaa, tunasema kwamba binadamu ana harusi ya tatu, ana harusi tatu kwa maisha yake. Harusi ya kwanza ni ya kuzaliwa, ya pili ni ya kuolewa ama kuoa, ya tatu ni ya kufariki kwako. So unaona wengine walienda pale kwa harusi ya pili kushuhudia harusi ya pili, lakini maskini wasiokuwa ama walichokuwa wakijui ni kwamba ile ilikuwa wanaenda kujipeleka kwenye harusi yao ya tatu ya mwisho yani kwa maisha yao. So unaona most of them ambao walikuwa kwenye place fulani hivi ambao kumejengwa septic tank. Septic tank ni ile either ni shimo, either ndani kuna choo ama ni ndani kumewekwa maji, yani ni tanki ambayo imehifadhiwa kitu ambayo iko underground, na pale underground imefinikwa hapa juu. So it depend on yule mwenye alijenga. Je, ilijengwa na vyuma sahihi ama ilijengwa vizuri ama ilijengwa kipotofu potofu? So ile tank ambayo tunaongelelea sahihi ilijengwa kivibaya, ilijengwa kipotofu, yani haikujengwa na haikuwa dhabiti ile ya kudhibiti watu wakisimama juu. Ilikuwa ni septic tank ambayo ina cover tu juu. Na tatizo sasa wenye ule mji ama pale Fort Jesus ambao ndio the village hawakuwa na ufahamu ya kwamba pale mtu akiketi ama akisimama juu kunaweza kukatokea hatari yote. So unaona there were like 20 people, yani watu 20 walikuwa wameketi ama walikuwa hapo juu juu hapo ya hiyo tank. So vile walikuwa hapo juu juu, ile kuruka ruka, kucheza cheza na nini, kwa sababu wanashangilia, you know, they are celebrating, wanapiga makofi wakishangilia na vigelegele. Bahati mbaya kwa sababu walikuwa pale juu, ile tank ikashindwa kudhibiti ule uzito wa wale watu wote ambao walikuwa wako pale, so ile tank ikateremka chini. Subhanallah, jamani, tusemeni subhanallah. Ile tanki ikateremka chini hivi na watu 20 wote ndani ya ile shimo. You can imagine this situation, watu 20 wote ndani ya ile shimo. So wale watu 20 walipoingia pale ndani ya shimo, kila mtu alikuwa na ile, kwa sababu kulikuwa na ile miao ya kelele, ile watu wapiga kelele, yani kwa sababu ameshtuka. So kulikuwa na ile kelele ile ya kwamba ilifanya kila mtu akaachana na ile kazi ambayo inaendelea, zile sherehe zote zikasimama immediately, yani kila mtu akaanza kuangalia what's going on. So alhamdulillah, pale kulikuwa na watu ambao walikuwa na ujasiri, ambao walikuwa wanaweza kuokoa kabla hawajaita uokozi wengine waje waokoe. So by the time people bado wanaanza kufikiria kuita watu waje waokoe, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na ni shupavu, tunaweza sema hivyo, akaingia ndani, na alipoingia ndani pale akatoa mama fulani hivi after kama dakika kadhaa, kwa sababu walibidi waanze kutoa maji, ilikuwa ni tanki ya maji machafu, so ikabidi waanze kutoa maji sasa. Ushaona, wakatoa maji, kutoa maji, kutoa maji, kwa sababu watu walididimia chini, na kule chini kwa kuna watu wamesunk tayari. So unaona akaanza kutoa yale maji at least ili wapate ile urahisi wa kutoa watu. So ile kutoa maji mpaka maliza, waliposhuka kumtoa hivi mama, wengine wanatoa maji, wengine wanatoa wale ambao wanajisaidia tayari. So ile kushuka chini kabisa ndani, wakapata mama mmoja na mtoto fulani hivi ashafariki. So wale wengine bahati nzuri, kati ya wale 20 ambao walikuwa wako pale ndani, au mama mmoja na kijana pia walikuwa wamekuwa counted, so akabaki 18. 18 wale wengine walikuwa ni masurvivors wazuri, wametulia, wamekaa vizuri, walijisaidia wenyewe, na wale 10 na wale kadhaa walikuwa kama sita saba hivi, wakapelekwa kwa hospitali fulani hapo jirani ambao bado iko Ruiru still pia. Na bahati mbaya wanawake sita kwa jumla yani in total wanawake ambao ni six women walifariki hapo hapo, na mmoja ambaye ni mtoto pia akafariki. So it was yani ilikuwa ni kisa ambacho kila mtu hakuamini kinaweza tokea kwa siku ile ambayo ilikuwa ni siku ya furaha. Lakini sasa pia cha maajabu ambacho kilinishtua mimi mwenyewe mpaka nikasema lazima I share this with you guys ni kwamba hata baada ya kwamba vile vilivyotokea vishatokea, but still ile harusi iliendelea hivyo hivyo. Yani walitoka ile pale place ambapo pamefanyika yale majanga, wakatoka wakaenda place ingine jirani hiyo hiyo county, lakini jirani tu hapo kando, place fulani hivi ambayo inaitwa Wonders Church Ministry, kitu kama hiyo, Wonders Church ministry Ruiru bado still hapo hapo tu, wakaenda wakafanya what we call a ceremony, wedding ceremony, wakaenda wakafanya hapo, na people unaona wameenda kwa hiyo church na bado wanashangilia wakipiga vigelegele wakifurahia as if nothing happened kabisa yani. Na after kutoka hapo pia I thought maybe itaishia hapo, kwa sababu labda watasema okay, acha tuifanye tu kidogo kwa sababu something fake happened, acha tusherehekee tu kidogo kwa sababu it's marriage issue story. But hata kutoka hapo kwa hiyo ministry sijui whatever, kwa hiyo church pia walitoka tena wakaenda kwa Ruiru Boys, Ruiru Boys Hall, wakaenda wakasherehekea pia what we call reception pale. So unaona ni kitu ambao kilishangaza watu wengi, yani kwa harusi kumetokea majanga kama hayo, watu 20 wameumia na watu sita wakaaga dunia immediately hapo hata before afike hospitali, but still bado nyinyi bado mnaenda mnasherehekea. So guys, you have to learn from this, you have to learn from this, kwa sababu hii kitu inatufundisha mambo mengi sana, and you guys you gonna learn in the different ways, yani tofauti tofauti vile ambavyo utafikiria. Lakini on my side, mwanzo tuanze kujua ya kwamba once ukisha hizi ma septic tank ni nyingi sana. Kuna zile ambazo zilijengwa zamani na kuna zile ambazo bado zinajengwa tu karibuni, na unaona nyingi zile ambazo za zamani bado zaporomoka mpaka leo. Mimi mwenyewe nishuhudia, nilikaa Mshomoroni Mombasa, that is, wanaojua some people pia walienda wakatumbukia kwa septic tank, the same thing, kwa sababu waliketi juu ya tank, kwa sababu Mombasa watu wanaleta tabia kwamba septic tank inajengewa vizuri na ikiwa flow smart in a way that mpaka unaweza kuna kitu kaenda kwa kula hapo. So sa watu kuketi vile pale, ile septic tank ikaporomoka, watu wakaingia ndani. So unaona it's a lesson to be learned in case of any ceremony, anything that gonna happen around home area, watu wajiangalie ama vitu viangaliwe vichunguzwe vizuri kabla sherehe hazijatokea, na kama kuna mahali ambapo hapaaminiki, basi at least pakuwe barricaded, yani kukue, yani imechungwa in a way that watu hawataingia pale kwa ile shimo, sio? This is KG Chipande guys, please make sure that we subscribe, like and share the video.